We dealt with betrayers. Maana betrayer ni mtu yule mtakayetembea naye, mtakayemwaminia, mtakayemakarondari naye, atajua siri zako zote. Nipe panchi kijana yangu. Unapata siri zako zote, umempea, umemwekea luka kama kabili lina, na baadaye atakuuza na mnatembea naye, mnalionaka naye, lakini ni kama Absalomu, baada nyuma yani tina wahema huko anasemanga nyuma ya tena ashakuuza, ameshakupiga, lakini anatembea na wewe, anakutulianga kwa mfuko kama njugu. Sema Bwana Yesu, nisaidie, kila roho ya Juda ipigwe na radi. Pe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Maana utapata lilong'akwa bila, na ninakuombea kila Juda katika maisha yako. Maana kitu kimoja kinanifurahishaga ni sawa, alipewa zile shekeli 30, lakini before azitumie, before hata Yesu asulubiwe, jamaa alikuwa pale. Alikuwa wapi? Pale juu. Haraka ya kusaliti na kupa unabii kama mtume, kabla hajafaulu, kabla hajalipwa kile atalipwa, kabla hawajashikana mikono, awe juu ya kitanzi. Simama useme I receive. Piga Yesu makofi. Mimi nataka tuongee kuhusu uwezo na mamlaka ya ufufuo ya kamaka kando Yura na Mazaila. In the book of Luke, pamoja, Luke chapter 24. Luke chapter 24. Yesu we, umenitoa mbali. Yesu we, yeah. Yesu we, kimbilio langu wewe tu kwa huduma yangu umenitoa mbali. Now on the first day of the week, very early in the morning, they and a certain other women with them came to town, bringing the spices which they had prepared. And they found the stone rolled away from the tomb. Then they went in and they did not find the body of the Lord Jesus. Then it happened, as they were greatly perplexed about this, that behold, two men stood by them in shining garments. Then as they were afraid and bound their faces to the earth, they said to them, "Why do you seek the living among the dead? He is not here, but is risen. Remember how he spoke to you when he was still in Galilee, saying, 'The Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified, and the third day rise again.' And they remembered his word." Verse 9. Then they returned from the tomb and they told all these things to the 11 and all the rest.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, "Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo tena, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote.
Mark 16, verse 1. Now when the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary of the mother of James, and Salome Those spices that they might come and anoint him. Very early in the morning, on the first day of the week, they came to the tomb when the sun had risen.